Masanja Television.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Hussein Ibrahim,
Hussein Ibrahim. Hussein Ibrahim, unasoma kidato cha ngapi?
kidato cha pili.
Kidato cha pili. Mwaka mrefu na siku ngapi?
Mwaka mrefu una siku, kwani kuna mwaka mrefu na mwaka mfupi?
Umeshakusikia mwaka mrefu?
Sijawahi kusikia.
Hujawahi kusikia mwaka mrefu, si ndio? Unafundishwa geography na mwalimu nani?
Na Madam Mwani.
Madam?
Mwani.
Madam Mwani, eti kwenye geography hakuna mwaka mrefu na mwaka mfupi. Kijana wako amesema yeye haujui mwaka mrefu na mwaka mfupi. Unaitwa nani?
Halima
Halima. Halima nani?
Rashid.
Mwaka mrefu una siku ngapi?
Pia
Hujawahi kusikia. Upo kidato cha ngapi?
cha pili.
Kwa nini mkoa wa Dar es Salaam umetolewa katika mikoa ya nyanda za juu kusini?
Kwa sababu mkoa wa Dar es Salaam yani mkoa uliokuwa unakaa Dodoma ndo makao makuu ya Dar es Salaam, ndo makao makuu ya Tanzania hapa Tanzania. Sasa haiwezekani mkoa wa Dar es Salaam ukawa mkubwa kuliko mkoa wa Dodoma. Ndio maana wakaweka Nyanza ya kaskazini.
Aha. Kwa hiyo hii ndio sababu taifa jogi umepata ngapi?
Sijafanya bado taifa.
Bado hujafanya. Lakini kutoka form 1 kwenda form 2 pale jogi ulipata ngapi?
55.
55, si ndio? Basi msalimie Madam Mwani.
Asante.
Yule hapa inaitwa nini?
Hijabu.
Imekupendeza.
Asante.
Kwa nini mkoa wa Dar es Salaam umetolewa katika mikoa ya nyanda za juu kusini?
Kwa sababu hauna baridi.
Hauna baridi.
Una joto joto.
Rais wa katikati wa Tanzania anaitwa nani?
Rais wa katikati? Wa katikati?
Rais wa katikati. Wewe kumsikia rais wa katikati?
Rais wa katikati.
Wa katikati kwa juu basi.
Wa katikati kwa juu? Ali Hassan Mwinyi.
Hassan Mwinyi. Wa katikati kwa chini?
Kikwete.
Kikwete. Anayekufundisha civics ni nani mama?
Ne wao, Madam ne wao.
Sifuri ya Kirumi?
Hamna.
Hamjafundishwa?
Hamna.
Aha. Mwaka mrefu una siku ngapi?
Mwaka mrefu mwaka gani?
Umesha kusikia mwaka mrefu?
Hapana.
Asante. Tanzania ina mikoa mingapi?
Tanzania. 8.
Labda kwenye kupita pita zako nini kwenye kusoma somo usha kusikia eti mwaka mrefu. Huu mwaka mrefu bwana, sijui kuna mwezi wa pili una siku 28 sijui nini nini. Huu mwaka mrefu, mrefu yani mrefu yani mrefu. Hashim Sabiti hapo. Umesha kusikia?
Sija kusikia.
Hebu angalia pale. Umesha kusikia?
Sija kusikia.
Hujakusikia nini?
Sija kusikia mwaka mrefu.
Agriculture ni nini?
Kilimo.
Kilimo. Kwa hiyo ukiulizwa kwenye mtihani ndio ambavyo utajibu.
Yaani wewe umeniambia agriculture nimejibu kwa sababu kwa Kiswahili ni kilimo. Labda ukiniambia define yake nitakutajia.
Kwa hiyo kilimo ni nini?
Kilimo is the agriculture is the human activities.
Hivyo hivyo, yani hivyo hivyo, umo umo. Mpigieni makofi jamani. Mpigieni makofi.
Of the animal of human of the animal and the keeping animal.
Eti Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa nani? Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
anaitwa Samuel Sitta.
Samuel Sitta, si ndio? Asante sana bro.
Yaani kuna mwezi una siku 28, mwezi mwingine 30, mwingine 31.
Kwa sasa mama, ule mwaka ambao una siku 28 na mwingine ambao una 30. Huyu hapa uone kama zinakuwa na tofauti.
Sio mwaka, ni mwezi.
Kwa mwaka huwezi kuwa mrefu, si ndio? Kwa wale wanaosema nani kuna mwaka mrefu na mwaka mfupi kama mimi hapa. Maana mimi naamini upo mwaka mrefu na mwaka mfupi, mrefu kama mimi. Kwa hiyo uongo, si ndio?
Huo uongo.
Aha. Kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter za Masanja TV unaweza ukashare na sisi vitu ambavyo tumeuliza vijana wetu. Hadi wakati mwingine, Masanja TV, Wetu Gospel.
Masanja Television.